Karibuni ndugu na dada katika kipindi chetu. Tunayo neema kukutana siku ya leo, si kulingana na kile ambacho tulichokiandaa sisi, si kulingana na kile tulichokitazamia, bali yote ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawakaribisha ndugu na dada katika kipindi chetu. Tunayo mazoea, ikiwa tumepata nafasi kulingana na kile ambacho Mungu amekiandaa, anatupa muda wa kukuandalia wewe unayetutazama kwa muda huu, wewe unayepoteza hata dakika moja kwa ajili ya kutusikiliza. Mungu akubariki sana. Hii sio kazi yetu, tumetumwa na Mungu ili tuweze kufanya kazi hizi. Basi naomba bila kuchelewa tumuombe Mungu kabla ya kuanza kipindi chetu ili tuingie uweponi mwa Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, asante Baba kwa kutupa nafasi tena nyingine ya kuja mbele zako Baba, kulitoa wazo lile uliloliweka ndani yetu. Uinuliwe, ubarikiwe milele na milele. Basi natazamia baada ya neno hili kuna mmoja, wawili, watatu watakaobadilishwa na neno hili. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hallelujah. Ndugu yangu mpendwa, tunayo furaha kwa sababu tukikumbuka maneno ya Mfalme Daudi alisema, tuwe furaha au ni mimi ni mwenye furaha nikiwa katika nyumba ya Bwana. Alijihisi akiwa ni mwenye furaha alipokuwa katika nyumba ya Bwana. Alihisi kuwa katika uwepo wa Bwana. Alihisi kuwa karibu na Mungu. Ndio maana alijiamini, ndio maana alikuwa na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuione mada yetu ya leo. Leo tutakwenda kuyaona maandiko matakatifu. Na haya maandiko yatatueleza mada yetu leo. Naomba tusome andiko la kwanza katika kitabu cha Yeremia. Andiko la kwanza katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 9 mstari wa 23. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Haleluya. Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Haleluya. Wala tajiri hasijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Hivi ni amina asema Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, dada zangu wapendwa katika Bwana, bado tunayo nafasi ya kuangalia matendo yetu tunayoyafanya kila kukicha, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye unaishi bila kutafakari kile ulicho, unakuwa umepotea, unakuwa kama mtu ambaye hayupo. Lakini ukiwa unatafakari kuanzia asubuhi kunapokucha mpaka usiku, ni matendo mangapi umeyatenda ambayo yamemfurahisha Mungu? Naamini hilo litakusaidia. Ikiwa mabaya yako mengi utapunguza, na ikiwa mazuri yako mengi basi utakuwa kwa hilo, kwa sababu tumeitwa ili tuishi kwa amani. Tumeitwa ili tushare upendo na watu wengine. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunaposoma andiko hili tunaona kwamba kuna watu wanajifanya wana hekima mbele za watu.
Kuna watu wanajifanya wako hodari mbele za watu. Kuna watu wana kiburi kwa sababu ya pesa zao. Kuna watu wanapanda kichwa kwa sababu ya elimu yao. Lakini neno la Mungu linasema vitu vyote hivi visitupandishe kujiona kwamba sisi si watu wa kawaida, bali tunatakiwa kumwangalia Mungu amesema nini juu ya maisha yetu, kuliko kupanda kiburi kwa sababu ya vitu tulivyo navyo au kile tunachohisi sisi tupo. Unajua, leo naongelea watu wanaoitwa akili kujua. Hawa watu unaweza ukawatafsiri kwa namna nyingine, wanapenda sifa. Hawa watu wanapenda kutukuzwa. Hawa watu wana kiburi ndani yao. Lakini neno la Mungu linasema kwamba sifa si za kwetu sisi, kwa sababu mtu akiwa anaongelea sifa zake, kuna muda watu wanaanza kushakia kwa sababu hawana uhakika na vyote unavyoviongea. Lakini ni bora mtu mwingine aongee kwa kile wewe unachokiweza. Hapo kidogo inaleta maana na hapo kidogo inakuwa na nguvu. Ndio maana Bwana Yesu alisema, mimi siji kujishuhudia mwenyewe, lakini namshuhudia yule aliyenituma. Haleluya. Ukitumwa huwezi kusema wewe ndiye una uwezo. Inatakiwa yule aliyekutuma akushuhudie mbele za wale ambao wangekujua. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Lakini tu unasema hacha sifa, utukufu vimrudie Mungu kwa sababu yeye ndiye anayestahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ndiye anayestahili. Kwa hiyo wa kujivuna anatakiwa awe ni Mungu. Wa kujipandisha anatakiwa awe ni Mungu. Wa kujua sana anatakiwa awe ni Mungu. Mwenye kiburi anatakiwa awe ni Mungu. Lakini sio mimi na wewe. Sasa kiburi, akili kujua kila kitu vimetoka wapi? Tumesahau kwamba Mungu ana wivu wa mtu anayetaka kuchukua utukufu wake. Mungu hawezi kushare utukufu na mwanadamu. Wewe leo unataka utukuzwe kama Mungu. Unataka uabudiwe kama Mungu. Umesahau nafasi yako mpendwa. Mwenye sifa zake ni Mungu. Mwenye utukufu wake ni Mungu. Mwenye kila kitu, mwenye fedha, mwenye hekima ni Mungu. Baada ya kusoma miaka 5 unahisi unajua kuliko watu wote. Baada ya kuwa na pesa nyingi, kuwa na magari, kuwa na majumba mengi, unaona kwamba umeimaliza dunia. Lakini bado, kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni vya Mungu, kwa hiyo hauna chochote cha kujivunia. Mwache Mungu aitwe Mungu kwa sababu yeye ndiye anayestahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuendelee. Naomba tusome Warumi. Hapa ni maandiko tu. Naomba tusome Warumi sura ya 4 mstari wa 2. Mstari wa pili unasema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Haleluya. Kama kungekuwa na watu wa kujisifia, kama kuna watu ambao wangejaa dharau ndani yao, kama kuna watu wangesema wanajua kila kitu, kama kuna watu wangejifanya akili kujua, ni watu kama akina Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani yake. Sasa neno la Mungu linashuhudia, ikiwa kungekuwa na watu wa kujisifu, wa kujitukuza, wakina Ibrahimu wangekuwa kwenye mstari wa mbele, lakini sio mbele za Mungu. Haleluya. Hapo ndipo kuna madai. Akili kujua anataka tuonyeshe kwamba anaweza kujua kila kitu. Mwenye pesa ana kiburi ya pesa yake, na inatokea watu hawa kwa sababu ya kiburi ama kwa sababu ya dharau wanaanza kumdharau hata Mungu. Wanataka wapewe utukufu nafasi ya Mungu, wanataka waabudiwe wao. Biblia inasema fanya kila kitu, lakini usitake upewe utukufu mbele za Mungu, maana ni kama unamnyang'anya Mungu utukufu wake. Wewe ustahili kupewa utukufu. Wewe ni nani ambaye huwezi kuongeza hata siku moja maisha yako? Wewe ambaye hujui hata hesabu ya nywele yako kichwani. Mungu atuhurumie sana. Kila kitu anajua na anataka akulazimishe ukubali kile yeye anachokitaka. Watu kama hawa wapo sana, lakini waelewe kwamba huyu ni pepo mbaya sana, na ni pepo ambaye atawapeleka motoni, kwa sababu huwezi kwenda mbinguni ukiwa ni mtu ambaye una jeuri ndani yako. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa ni mtu ambaye una kiburi ndani yako. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa ni mtu ambaye unataka utukufu, ukiwa ni mtu ambaye unataka kutuonyesha kwamba kila kitu unajua. Umekuwa Mungu? Umekuwa nani mpaka lazima kila kitu wewe uwe unakijua? Sio kweli mpendwa. Lazima ubadilike, kwa sababu hicho ulicho sicho ndicho Mungu anachokitaka wewe uwe. Mungu anataka wewe ubadilike, uwe mnyenyekevu, uwe mpole kiasi, uwe na upendo, uwe na uvumilivu ndani yake. Haleluya. Uwe na uvumilivu ndani yake. Tunaendelea na elimu yetu. Naomba tusome Mithali. Naomba tusome Mithali 27. Mithali 27 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, usijisifu kwa ajili ya kesho. Haleluya. Kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja. Kuna watu wanasema kwamba kesho nitasafiri. Kuna watu wanasema kwamba kesho kuna mpango ambao naupanga, nitafanya vile, nitafanya hivi. Lakini Biblia inatushauri, ambalo ni neno la Mungu. Biblia inasema kuliko kusema kwamba kesho nitafanya, bora useme Mungu akipenda. Mungu akipenda, kwa sababu yeye ndiye aliyebeba uzima wako. Mungu ndiye ambaye ana maisha yako mkononi.
Kwa hiyo ukimpa heshima Mungu, maana swala la kusema Mungu akipenda, Mungu huwa anapendezwa sana na jambo hilo, kwa sababu anafahamu kwamba wewe unamtegemea kabisa, unamtegemeza yeye katika mambo yako. Lakini kuna wakati tunajisahau, tunasema tunapanga kila kitu, ni kama vile uhakika tunao, ni kama vile uwezo tunao, kumbe sivyo ndivyo. Ndugu mpendwa, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa sababu kesho kwako wewe ni kitendawili. Hujui hata baada ya lisali moja, hujui kinachotokea. Kwa hiyo una haja ya kujisifu kwa ajili ya kesho. Watu kama hawa, watu wana ujeuri. Watu kama hawa ni wa akili kujua. Watu kama hawa wanajua kila kitu wanavyojifanya. Watu kama hawa hawataki kuamini vya watu wengine, hata kama ni vya kweli. Wanataka vya kwao viwekwe nafasi ya kwanza. Mungu atuhurumie sana. Naomba tuendelee, tusome Wagalatia. Tusome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Haleluya. Biblia inanifurahisha sana. Biblia ni kweli, kwa sababu kweli ndiyo neno la Mungu, na tukishaijua kweli tutakuwa huru. Haleluya. Neno la Mungu linasema na kila mtu aipime kazi. Haleluya. Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Hawa watu wa akili kujua, hawa watu ambao wana kiburi, hawa watu ambao wana elimu, hawa watu ambao ni matajiri, wenye kiburi fulani kwa ajili ya elimu, wenye kiburi fulani kwa ajili ya utajiri, ni watu ambao wanaona tu madhaifu ya wenzao, wanaangalia tu upande wa pili. Sasa neno la Mungu linasema unatakiwa ujiangalie kama mtu ambaye anayejiangalia kwenye kioo, kwa sababu ukijiangalia kwenye kioo unaona sura yako jinsi ilivyo, na ndivyo ilivyo kwa swala la kuwahukumu watu wengine. Hawa watu wa akili kujua ni watu ambao wanaona madhaifu ya watu wengine, wanaona kushindwa kwa watu wengine, wangetamani watu waendelee kushindwa, wao waendelee kusonga mbele kielimu, kimafanikio, hata kiroho pia. Kuna watu ambao wanataka fulani asiendelee kiroho, lakini yeye awe na asilimia nyingi katika masuala ya kiroho. Sasa unafikiri ukiwa na roho kama huyu, ukiwa na tabia kama hii, hivi wewe unaweza ukaendelea kiroho? Badala yake wewe unamfanya yule unayemchukia anaendelea zaidi yako, anakuwa mbele, wewe unabaki nyuma. Mungu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla ya kuchunguza ya wenzetu, tuchunguze kwanza ya kwetu. Ya kwetu yametushinda, lakini tumekaa kudiskasi ya watu, kuongelea watu, hata kama hayakuhusu. Unayasimulia kama ulikuwepo, unayasema kama wewe ndo mwenye taarifa hizo. Mungu aturumie. Kuna mbingu ambayo inatusubiri na kuna kuzimu ambayo tunatakiwa kuiepuka. Sasa kama hujajua swala hili, naomba uwe makini mpendwa. Naomba uwe makini. Naomba tusome Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa nini hatutaki kumwacha Mungu apime matendo yetu? Lakini sisi wenyewe tunataka kuchukua matendo ya watu kuyaweka kwenye mizani. Mungu aturumie wapendwa. Mungu anayo balance. Anayo balance ya kumjua kila mtu. Anakujua wewe mwenye kiburi. Anakujua wewe akili kujua. Anakujua wewe mwenye pesa ambaye unawadharau watu wote. Anakujua wewe mwenye elimu hutaki kuwasalimia watu. Kwa sababu ya elimu yako unasema usalimiwe wewe. Hutaki kujishusha kwa watu. Unasema watu wajishushe kwako kwa sababu wewe umesoma. Hiyo ni hatari sana. Na kila siku unaenda kanisani. Kila siku unashika Biblia mkononi. Unasema tunamwomba Mungu. Hatuwezi kuiona mbingu namna hiyo. Tumwache Mungu awe jaji mwenyewe wa maisha yetu. Haleluya. Tumwache Mungu apime maisha yetu kwenye mzani. Tusijifanye sisi wamoja ni walimu, sisi wamoja ni wapima kwenye mzani, sisi wamoja ni. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Huwezi kumwambia kitu huyu mtu. Ukianza tu kuhadisia jambo fulani, ukiwa bado umeanza, yeye anadakia mambo. Anadakia mambo na anakuambia kama alikuwepo. Anaeleza ni kana kwamba yeye ndo alishuhudia mambo yale. Alihusika katika mambo yale. Kumbe sivyo ndivyo. Ni roho fulani ambaye yupo ndani yake na anamtesa kwa siku nyingi, lakini yeye hajajitambua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Mithali. Naomba tusome Mithali tena sura ya 27 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mwingine na akusifu wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako wewe. Neno la Mungu linasema usipende misifa ya kwako wewe mwenyewe. Usikubali midomo yako ishuhudie sifa zako mwenyewe. Hapana. Mara nyingi watu wanaojisifu hawawezi kile wanachokidai. Ukiona mtu mara nyingi kila anapofika anajisifu, mimi naweza, mimi sijui nini, hakuna anayeweza kama mimi, mimi nawashinda watu wote hapa, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo bingwa. Huyo mtu uwe na wasiwasi naye. Inawezekana hajui kabisa, inawezekana ameingiwa na mapepo, kwa sababu mtoto wa Mungu anaongea kwa kupima kila kitu kwa kiasi. Maana tumeambiwa hata katika maongezi tunavyoongea tuongee kwa kiasi. Tumelia sana lakini tulie kwa kiasi. Haleluya. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Bwana Yesu hakutaka kujisifia yeye mwenyewe. Bwana Yesu hakutaka kujitukuza yeye mwenyewe. Lakini alisema kwamba yeye anamtukuza yule aliyemtuma, na yule aliyemtuma atamtukuza yeye. Kwa sababu ushuhuda wa mtu mwingine anamuongelea mtu mwingine kwa mazuri Huu ni ushuhuda mzuri, kwa sababu huyu mtu alishuhudia, aliona, alisikia maonjo na akaishi hayo maisha, kuliko mtu ambaye anataka kusifiwa, ambaye anataka sijui kupandishwa juu, anataka kuabudiwa. Huyu mtu anataka sifa zake mwenyewe, utukufu wake mwenyewe, anataka kujisemea yeye mwenyewe kuliko kusemewa na watu. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana wapendwa. Naomba tusome Warumi pia. Warumi sura ya 11 mstari wa 18, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Kwa nini tujisifu kuliko kumsifu Mungu? Maana sisi ni watumishi, sisi ni watumwa, na bosi ndiye Mungu. Sasa kama wewe ni mtumwa, unataka nafasi ya bosi, hivi bosi unafikiri atakuona wewe ni mfanyakazi mwaminifu? Ataona wewe ni msaliti, kwa sababu unaitamani nafasi yake. Kwa hiyo tuepuke sana kuitamani nafasi ya Mungu. Heshima unayotaka wewe imepitiliza. Unataka uheshimiwe na dunia nzima. Wewe umekuwa nani? Wewe ni Mungu. Utukufu tunautafuta kwa watu umepitiliza. Unataka utukuzwe, wewe ni nani? Unataka uchukue nafasi ya Mungu? Haiwezekani. Uwe makini mpendwa, angalia vizuri. Njia unayoiendea haiwezi kukufikisha. Mungu atubariki sana. Naomba tusome Luka. Leo ni maandiko nimesema. Naomba tusome Luka 18 18 9 hadi 14. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Haleluya! Neno la Mungu linashuhudia watu wawili ambao walikwenda katika sinagogi kusali. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mwingine mtoza ushuru. Lakini huyu Mfarisayo alikuwa na tabia fulani ambayo tunaiongelea leo. Alijipima yeye mwenyewe akaona yeye ni msafi kuliko kumpa Mungu ampime yeye, yeye akajipima yeye mwenyewe akaona niko sawa. Sasa akaona mtu aliyekuwa naye, akaona yule ndiye mwenye dhambi, akawa anamshtaki yule waliokuwa naye. Yeye akawa anajisafisha, anasema mimi kila kitu nafanya, mimi kila kitu niko sawa, mimi kila kitu niko sawa.
Lakini huyu mwenzangu mtoza ushuru ni mwizi, huyu mtoza ushuru ni mtu mwenye dhambi. Akawa na ya Mungu. Bwana Yesu anasema aliyebarikiwa ni yule ambaye alijipiga-piga akasema Mungu nihurumie. Yule ambaye alishindwa hata kutazama mbinguni kwa sababu aliamini yeye ni mtenda dhambi. Lakini Mfarisayo alijisafisha katika macho yake. Mfarisayo alijisafisha katika moyo wake. Asisubiri Mungu amuonee huruma tu, kwa sababu hata yeye alikuwa mtenda dhambi. Kwa hiyo utagundua ninachokiongea leo si maneno yangu. Naongea ukweli, ukweli unaotokana na neno la Mungu. Watu wa akili kujua, watu wanaojiona kwamba wao ni wasafi, hawa watu mara nyingi hawapo katika njia iliyo salama. Wanajikweza, lakini mwisho wao hushushwa na kiburi yao. Lakini yule anayejishusha hukwezwa. Haleluya. Anayejishusha hupandishwa, kwa sababu yule mtoza ushuru alijishusha akasema Mungu nihurumie, mimi ni mwenye dhambi. Lakini Mfarisayo alisema yeye ni msafi, akasema yeye amekamilika, akajiona anaweza kila kitu, kwa sababu alitoa ushuru, alilipa zaka, alifanya kile. Lakini kumbe Mungu alivyomuona ni tofauti na alivyokuwa anafikiria. Mungu aturumie sana wapendwa. Mungu aturumie sana. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili tusonge mbele. Tunaendelea. Nini sasa tufanye? Maana hapa tunataka tumalize kipindi chetu. Nini tufanye ili tuweze kupokea baraka ya Mungu? Tuachane na akili kujua. Tuachane na kiburi. Tuachane na kuwa watakatifu machoni petu wenyewe. Naomba tusome Luka. Luka sura ya 6. Luka 6 mstari wa 31, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, ni vivyo hivyo. Hilo ni wazo la kwanza la Biblia ambalo tunakwenda kuliona leo. Ikiwa wewe unataka heshima, unataka kupandishwa juu, anza kuwapandisha wengine kwanza juu. Anza kuwaona wengine katika macho ya upendo. Anza kuwatendea watu jinsi unavyotaka wewe kutendewa. Hapo Mungu atakupenda sana. Muona wewe wa maana sana. Mungu atasema wewe ni mtoto wake. Wafanyie watu kama wewe unavyohitaji kufanyiwa. Wewe unataka ufanyiwe vitu vizuri vizuri. Kwa nini wewe unawafanyia watu vitu vibaya? Itafute mbingu, epuka kuzimu. Haleluya. Naomba tusome Mithali 16 mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, Mithali ya 16, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Neno la Mungu liko wazi, kila mwenye kiburi ni chukizo mbele za Bwana, hatakosa adhabu. Adhabu yake ipo. Tukisoma 18, sorry. Tukisoma sura ya 16 mstari wa 18, Unasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia mahanguko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kiburi ambayo ina mafanikio. Kiburi huleta mwanguko mkubwa. Kiburi huharibu nguvu ya Mungu ndani yako. Kiburi hukimbiza Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Jitahidi usiwe mwenye kiburi. Jitahidi usiwe mwenye kiburi. Hili litakusaidia sana mpendwa. Hili litakufanya wewe uwe mwenye heri. Litakufanya wewe uwe mwenye heri. Litakufanya wewe ubarikiwe mbele za Mungu. Haleluya. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana ni nani anayenua na mwingine? Nawe u nani? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Haleluya. Una haja ya kujisifu mpendwa. Kila kitu ni cha Mungu. Tunavyoviona leo, tusivyoviona, vyote vimeumbwa kwa neno. Ukipewa na Mungu leo, wewe hutaki kushukuru kwa sababu naona havitoshi. Hiyo inaleta picha kwamba asiyeshukuru na vidogo, hata akipewa vikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo watu kama hawa Mungu hawataki. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anavunjika moyo na neno la Mungu. Moyo unataabika anaposikia neno la Mungu. Sio lalamika lalamika. Hata kama wamesaidiwa. Unajua, unaweza ukawa mgonjwa ukahisi unaumwa wewe peke yako. Lakini ukienda mahospitalini ukiona wagonjwa utasema wewe si mgonjwa. Utasema kweli Mungu, mimi ni mzima. Yaani utasema kwamba kiukweli Mungu ananipenda, kwa sababu wako watu wanaohangaika mpendwa. Inawezekana wao wako vizuri zaidi yako, lakini wanahangaika, ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kulaumu. Kwa hiyo wewe si chochote, wewe huwezi kubadilisha kile Mungu ambacho amepanga. Acha mapenzi ya Mungu yatimie kwako, utabarikiwa wewe. Naomba tusome pia kwa kumalizia Wakorinto 13, Wakorinto 13, Korinto wa kwanza 13, 13 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, upendo huvumilia, ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni. Haleluya. Tunaombwa kuwa na upendo. Upendo unazidi mambo yote, kwa sababu mtu mwenye upendo hawezi kuwa na kiburi. Mtu mwenye upendo hawezi kuwa na usuda ndani yake. Mtu mwenye upendo hawezi kuwa na chuki ndani yake. Mtu mwenye upendo hawezi kuwa na tabia ya mgawanyiko ndani yake. Mtu mwenye upendo amekusanya vitu vingi ndani yake vilivyo vyema. Ana kiatu, ana utu wema. Haleluya. Na utaona amani ya moyo wako kipindi utakapokuwa na upendo. Tafuta upendo wa Mungu mpendwa, na utabarikiwa wewe. Mungu awabariki sana wote ambao mmepoteza muda wenu kwa ajili ya kutusikiliza. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, tutakutana katika wiki ijalo. Mungu awabariki.